Good morning, good morning every mondo. Hope mko sawa. Kutoka kwa hanga hanga hivyo tumare. Sasa ndio tuangazie hii shughuli ya siasa vile inaenda hapa ndani ya ODM. ODM bana, kuna mambo mingi sana inaendelea fishy fishy, hatuelewi hadi inaenda aje. Na wewe baba, unajua wewe nimekaa mkuona wewe unapenda blame game sana. Baba, ulisaidiwa na Uhunye 2022. Ukaingizwa Mount Kenya. Mount Kenya hata ungewahi patiwa kura hata moja. Lakini vile Uhunye alisimama na wewe, hukukosa kura huku, hukukosa tuseme roughly 1 million voters walikuchagua hapa Mount Kenya. Tena kidogo kidogo saa hii msee alikuwa nyuma yako hiyo time alikuwa ni Kalonzo Musyoka. Yeye ni alikuwa msee ako nyuma yako hapo. Kidogo kidogo umeingia broad based government. Na kidogo kidogo mbugi yako akina Sifuna, akina nani, akina James Orengo. And by speaking about James Orengo, hajapatikana for a whole month. Ni governor. Kaunti yake inasema yeye na deputy wake hawajaonekana for a whole month. Kitu ya kwanza huyo anaweza kuwa ameminywa. Unaona? Juu kuna mahali James Orengo hii mwaka tu kuna mahali alienda akasema hii gava ya Ruto haiendi freshi. Unaona, akang'oa sana na hadi akina nani nani hadi ma MCA wakaingia kwa social media yetu tuta impeach wewe governor, sijui unaongelelea baba nini. By the way, Wajaluo mnakuwaga watu wengine wajinga sana. Jaluo nyinyi lazima kwanza hadi mjue ni nini mnataka, mnatakaje na maisha, eh? Mtu kama Babu Owino mlishindwa kumuendorse. Saa hii mnaelekea kuendorsiwa msee si Sifuna. Na Sifuna ako sawa. Sifuna watu wao wanasimama na yeye. Unajua? Sifuna watu wao wanasimama na yeye. So kidogo kwanza tuokote hii murigo. Imefika. Sasa imekuwa mingi lakini Kenya ni one term, liwe liwalo. Kaa mbaya mbaya mzee.